Mtazamaji, na moja kwa moja mimi nakunjua jamvi hili na taarifa kutoka kaunti ya Bungoma ambapo watu wanne wameripotiwa kupatikana na homa ya nyani, yani Mpox, katika kaunti ya Bungoma, huku mmoja akifariki, japo Wizara ya Afya inasisitiza alikuwa na matatizo mengine ya kiafya. Akizungumza na wanahabari, mkurugenzi wa afya ya umma kaunti ya Bungoma Caleb Wata anasema wamefanya vipimo vya watu 14, wanne wakipatikana na ugonjwa huo, wito ukitolewa kwa wakazi kaunti ya Bungoma, hasa walio katika mpaka wa Kenya na Uganda, kuwa makini kuzingatia usafi. Katika mahojiano na baadhi ya wakazi kaunti ya Bungoma, wamekiri kutojua uhalisi wa ugonjwa huo, wakiomba serikali kuhamasisha umma kama njia mojawapo ya kuudhibiti. Kwa mengi zaidi, wacha nipishe taarifa hiyo kutoka kaunti ya Bungoma.
Put in place is that we tried to make sure that we involve the community and also the general public in terms of the risk communication. And we've put in measures to enhance our surveillance especially along the border. Our main port of entry is Lwakhakha, which is the only gazetted point of entry because of sharing with our neighboring country, that is Uganda, and also we have other ungazetted areas along the border, that is along the two sub-counties, Sirisia and Cheptais. So the only gazetted point of entry is Lwakhakha, and we've put it in measures. There is regular testing and also trying to find out if there's any suspected cases. We do the testing. The situation of Bungoma County is not bad. We've put all the required measures in terms of making sure that we involve everyone, including the community. We've tried to sensitize the healthcare workers, we have trained them, we have sensitized all the stakeholders, including the community health promoters, so that in case they see anyone who has features or symptoms suggestive of Mpox, they're able to alert us, and we always swing into action so that we do the isolation of the case, we take the samples for testing. Community and the healthcare workers along those border counties, like especially Trans Nzoia and Busia County, we have tried to make sure that they enhance what we call surveillance for those cases, just in case there is anyone who has come in and has features suggestive of Mpox, they are able to alert us. There's a team, the rapid response team, that always swing into action to make sure that if that is a suspected case, they'll do the necessary by taking the samples to confirm whether the case is, and whenever the case is positive, we always isolate the case and then we do the necessary measures by maybe doing what we call symptomatic management of the case and in an isolated area. Basically, what we are insisting and emphasizing to the general public is that they need to maintain or ensure there is the observing hygiene.
Tumekuwa na wasiwasi na afya yetu kwa sababu ya hii ugonjwa yenye imetokea ya Mpox. Hii ugonjwa imetokea ugonjwa yenye hatujaielewa vizuri. Tungeomba serikali iweke mipaka. Tumesikia Trans Nzoia County imepatikana na kisa moja ya mgonjwa wa Mpox, hata alifariki. Tungeomba kaunti ya Bungoma ishughulikie, hasa Medsup wa Bungoma Referral hapa aweke mikakati ya kutosha na alinde mipaka ya kuingia Bungoma County. Kukia Trans Nzoia kesho ni Bungoma, na hatutaki ikue hivyo. Hii ugonjwa tungependa waweke madaktari watembee mashinani wakielimisha wamama wa mashinani juu hawa hawajui hata dalili za Mpox inakaaje. Ingekuwa vyema waweke mikakati na watembee kwa kila kijiji wakifundisha watu kwa hii ugonjwa ya Mpox. Hii ugonjwa ni hatari, tumesikia tu kwa ma countries za majirani hizi, hii ugonjwa inaua.